Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yafuatayo. Hamna cha lakini. Nimechoshwa na hizo hadithi za alama kupanda. Sizitaki tena mimi. Wewe hutaki kuona kama mwanao anazidi kupitwa na wenziwe? Kila tukizungumzia hili unakuja na hadithi za alama. Heri zipotee pote. Huyu sasa ashakuwa mbumbumbu wa kutupwa, wala huoni kuwa mchele umeingia mchanga. Maswali. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Ba, tambua toni iliyotumika katika dondoo hili, alama 2. Cha, tambua vipengele 7 tofauti vya kimtindo, alama 7. Eleza maudhui mawili yanayojitokeza katika dondoo hili, alama 4. Taja sifa tatu za anayerejelewa na wahusika katika dondoo hili, alama 3. Tuangalie majibu. Eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji ni Punju, msemewa ni Neema, wakiwa nyumbani kwao. Baada ya Neema kujaribu kumtetea Lemi kwamba ingawa ameshuka nafasi darasani alikuwa amepandisha alama, jambo ambalo Punju hakutaka kulisikia na ndiyo maana akamjibu Neema hivi. Unaweza jibu kwa mtindo huo au unaweza andika kihaya. Maneno haya yalisemwa na Punju akimwambia Neema wakiwa nyumbani kwao. Neema anajaribu kumtetea Lemi kuwa ameshuka nafasi darasani lakini alikuwa amepandisha alama, jambo ambalo Punju hakutaka kulisikia na ndio maana akajibu Neema hivi. Ba, tambua toni iliyotumika katika dondoo, alama 2. Toni ya hasira, hamna cha lakini, nimechoshwa na hizo hadithi za alama kupanda, sisitaki tena mimi. Kuna toni ya kutamauka, huyu sasa ashakuwa mbumbumbu wa kutupwa. Yaani Punju ana matumaini na huyu mtoto wake Lemi. Cha, tambua vipengele 7 tofauti vya kimtindo, alama 7. Ya kwanza ni dha, hamna cha lakini. Kuna swali balagha, wewe hutaki kuona kama mwanao anazidi kupitwa na wenziwe. Msemo mchele umeingia mchanga, kuna maana fiche pale. Kinaya, huyu sasa ashakuwa mbumbu wa kutupwa. Anarejelea Lemi na kumuita mbumbumbu kwa vile ameshuka nafasi. Mdokezo, huyu sasa ashakuwa mbumbumbu wa kutupwa. Kuna nukta 3 pale inaonyesha mdokezo, wala huoni. Chasanda, wala huoni huwa mchele kuwa mchele umepitwa, umeingia kunradi mchanga. Kuna maana fiche pale. Vile vile kuna uradidi katika kifungu neno adidi limerudiwa rudiwa. Eleza maudhui mawili yanayojitokeza katika dondoo hili, alama 4. Kuna maudhui ya elimu. Wazazi wa Lemi wanajadili kuhusu matokeo ya Lemi, hasa ufanisi wake. Punju anasema ufanisi wa mtoto hutegemea nafasi darasani. Kuna maudhui ya mgogoro. Kuna mgogoro kuhusu ufanisi wa mtoto katika elimu. Neema anashikilia kuwa ufanisi katika elimu hutegemea alama, huku Punju akisema kuwa ufanisi hutegemea nafasi darasani. Ndio maana hawaelewani, tunaita mgogoro. Taja sifa tatu za anayerejelewa na wahusika katika dondoo hili. Kumbuka anayezungumza ni Punju akimwambia Neema. Anayerejelewa sasa na mazungumzo haya ni nani? Ni Lemi. Ni mwenye adabu. Neema anasema mvulana huyu ana matendo, anatenda mwenye adabu. Neema anasema mvulana huyu anatenda mambo yake kwa adabu. Ni mwimbaji. Pela anasema Lemi ni mwimbaji hodari. Ni mwenye bidii.
Anatia bidii shuleni na kwa sababu hii amepandisha alama ingawa ameshuka nafasi darasani. Asante na kwaheri.